Walipotea wapi? Itabidi nianze na kipindi cha kwanza. Well, makocha wote wawili walianza na mfumo mama ambao wamekuwa wanatumia mara kwa mara 4231. Kwa upande wa Gamondi ilikuwa ni 4231. Kwa maana gani? Alikuwa na namba sita wawili, Muda na Aucho wakiwa wamesimama mbele ya walinzi wanne, lakini pia mbele yao kulikuwa kuna namba 10 watatu, wote tunawajua, Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Max Nzengeli, and then akaanza Kennedy Musonda kama namba 9. Kipindi cha kwanza mwalimu wa Yanga alikuwa anawataka wale namba 10 wa rotate kama kawaida yao, kwamba wanakwenda kushoto, wanakwenda kulia. Na to be honest, kipindi cha kwanza best player katika zile dakika 45 uwanjani alikuwa ni Pacome Zouzoua, kwa sababu kila kitu alikuwa anakifanya on point. Unajua, ukiwatazama Simba wao walikuwa na 4231 wakiwa wanashambulia, lakini wakipoteza mpira wanakaa kwenye 442 compact, wanafungamana kweli kweli. Utamuona Chama anabaki na Jean Baleke kutengeneza mstari wa kwanza, and then Saido Ntibazonkiza anashuka chini kuungana na Sadio Kanouté, lakini pia anakuwa na Ngoma na Kibu Denis wanatengeneza mstari wa pili, and then nyuma yao kabisa kuna mstari wa mabeki wanne, wanakuwa compact. Na Gamondi alihitaji kuwafungua kwa namna moja ama nyingine, alikuwa anahitaji wachezaji wake viungo wawili, Muda na Khalid Aucho kuweza kupiga diagonal, na maanisha zile pasi za kwenda pembeni. Wakipiga diagonal unakuta Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki wanafanya decoy movements, wanakwenda pembeni. Wakienda pembeni ina maana wanawafyonza mafullback wawili wa Simba. Utakuta Zimbwe anaingia ndani kumfata Pacome, and then utakuta Kapombe naye anaingia ndani kumfata Aziz Ki. Pembeni kunakuwa kuna nafasi ya kina Lomalisa na kwa Siotola yao kuweza kupiga cross. Tazama goli la kwanza linatengenezwa upande wa kulia, imepigwa pasi and then Pacome akadrive kwenda upande wa kulia, amekwenda kulia, Zimbwe akamfata. Wakati anarudi mpira akaweka kwa Yao, Zimbwe akabaki kati, hajui afanye nini, hajui amfate Pacome, hajui amfate kwa Siotola Yao ambaye anakwenda kupiga cross, and then cross ikapigwa kwenye box. What a header that was! Katikati ya masenta baki wawili ambao ni warefu kuliko Kennedy Musonda, una Che Malone, una Inonga, and then ameruka katikati yao akafunga goli brilliant. Baada ya hapo Simba wanakuwa compact kweli kweli, wanaheshimu Yanga, hawataki kupishana nao mpaka dakika 45 za kwanza zinamalizika, walikuwa 1-1. Kipindi cha pili, unajua nini? Ni kama wachezaji washauzoea mchezo tayari, wamechemka wote pande zote mbili. Robertinho anaamini kwenye samba, unajua pasi nyingi sana zipigwe. Gamondi Joga Bonito, pasi nyingi sana zipigwe, watu wafunge magoli. So Robertinho akatoka kwenye kuwa compactness, akawaambia wachezaji wangu, funguka, pishana na Yanga. Kwa bahati mbaya zaidi, Kibu Denis akatoka, mchezaji ambaye ana energy, alikuwa ana offer energy ya kupress pale timu ambapo inapoteza mpira, na alikuwa ana offer energy ya counter attack pale ambapo Simba alikuwa anaiba mpira kupiga counter attack. We all know kipindi cha pili Yanga ambacho huwa wanafanya, huwa wanaongeza intensity ya mchezo and then huwa kila kitu wanakifanya kwa usahihi na kwa uharaka zaidi. Ndicho kitu ambacho kimetokea kipindi cha pili, wanabaki kwenye mfumo ule ule wa 4-2-3-1, lakini mwalimu anawaambia Max Nzengeli na Pacome Zouzoua waishi pembeni zaidi kuliko kuwa wana rotate, waishi pembeni, wao wanakumbatia mstari, and then Aziz Ki anabaki kwenye shimo kwenye zone 14 kwa ajili ya kupiga penetration pass, and then Yanga wanaanza kupeleka mpira kwa kasi, wanapita kwenye midfield. Azizi alikuwa anafanya kitu ambacho anajisikia. Max hakuwa na kipindi cha kwanza bora, lakini kipindi cha pili ni aliclick baada ya kupata goli, anafanya movement kutokea upande wa kushoto, what a pass kutoka kwa Stephane Aziz Ki. That pass unaita la pausa pass, pasi mpoozo.